Aliyekufa katika dhambi na makosa ndio akande unga. Unapaswa kuokwa kwa mikono yenye Roho Mtakatifu na mkate usiotiwa chachu. Kristo si mchafu. Kristo si mwenye unajisi. Huo mkate unamwakilisha yeye Kristo. Lazima uokwe sahihi na walio sahihi. Mtasoma wenyewe hii pale. Yaani hata kama ni mama mchungaji ambaye anajijua atosha agusi. Umeelewa? Jambo jingine, wao wanawapa watu wanaokunywa pombe, wanaodanganya. Kama unakunywa pombe usishiriki meza ya Bwana milele. Kama unadanganya usishiriki meza ya Bwana milele. Yaani na uongo wako unashika mkate, utakufa. Alafu utaanza kufa kiroho. Wao wanawapa watu wanaokunywa pombe, wanaodanganya, wanaoiba, wanaovuta sigara, wanaotafuna chochote kile tu, mradi tu wao ni wafuasi wa kanisa. Na iwe mbali, yaani iwe mbali na kuwapa watu wa namna hii. Ukijiona wewe hujakamilika, usije kwenye meza ya Bwana. Asidanganye mtu, imekatazwa na Mungu. Utakula hukumu. Wewe ndio jionyeshe tu kwa imani, wakati unajua ni mwovu, utakufa. Na kunywa hukumu nafsi yake kwa kutopambanua mwili wa Bwana. Iwapo yeye haishi yale maisha, asiukaribie. Kama uishi maisha ya Roho Mtakatifu, usikaribie. Kama uishi neno lote, usisogelee kwenye meza ya Bwana. Mimi nafikiri mmeelewa, mkasema wenyewe para 670 inajieleza waziwazi. Usiende kwenye meza ya Bwana maisha yako yakiwa machafu, neno pata mauti. Na kama unamuosha miguu mtu ambaye si mwema, mwambie moyoni, Mungu, huyu ameamua kufanyia jeuri, naomba kiniombea maombi yake usiyapokee. Na mimi najua yuko wapi. Nafanya kutimiza maneno, hukumu yake iko juu yake moyoni mwako. Ukiwa unamjua na umemwambia hataki, maana usio hakimu moyo. Na vimwona huyu hajasimama, wewe sio hakimu. Wale ambao tuna uhakika nao, unamjua. Unamjua kabisa wazi, huyu hapa ni mbishi, lakini maisha si sahihi. Hivi inawezekana kumjua? Inawezekana? Sinawezekana. Unamjua tu maisha yake hapa. Amevaa zake socks za kuwekea mguu mnyoshi. Mwambie bwana, huyu ni jeuri. Tunamjua maisha yake hapa, anajifanya na kujeuria wewe. Naomba balaa zake zimpate mwenyewe. Hata mitume alisema kuhusu Yuda yampate mwenyewe aliyompata. Sisi kwetu Yesu ni Bwana. Wakamchagua Matia, Mungu naye akakataa, akamleta Paulo, wote wakamkubali. Jina la Bwana barikiwe. Habari za Kikristo sio habari za kucheza cheza. Hatujaletewa kitu cha kuchezea hapa. Watu waamini wanataka waende kwenye ujumbe, wanataka waende kwenye maeneo, matukio, yaani majukwaa ya kumtangaza Kristo. Kristo ahubiriwe, nafsi ziokolewe, wamjue Mungu tuliyomwamini, Mungu wa Branham. Na sio kupeleka mizaha. Hao watu hawajazaliwa. Katika chakula cha kiroho para 131 mnasema hivi, kwa nini ujumbe huu hauendi huko nje kwenye sehemu hizi maarufu kubwa, mikutano hii mikubwa kama vile miongoni mwa madhehebu? Kwa nini ujumbe hauendi miongoni mwa nani? Si chakula chao. Chao si chao. Unawapelekaje ujumbe kile ambacho si chao? Wapelekee Biblia. Biblia itamleta kwenye neno lote. Huku ndio hubiri ya mambo yako, sio chakula chao. Si chakula cha linayojiita kanisa, ni chakula cha bibi harusi. Ujumbe ni chakula cha nani? Nabii anasema hajaacha mfarakano mahali popote, kila mahali amekuwa akihubiri usahihi.
Kweli Bwana. Amina.
Ila ilikuwa ni sehemu ya ngapi wapendwa? Mtu fulani alisema kuiadhimisha siku ya Sabato. Mimi sikatai wala kudharau kanisa ama dini ya mtu fulani, bali kasema siku ya Sabato, Sabato ya Mungu ilikuwa ni siku ya raha. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Hii hapa siku ya raha, hiyo ndio raha. Yeye alisema kwamba mpeni raha yeye aliyechoka, itakuwa amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni. Hii hapa raha. Roho Mtakatifu ni nini? Ile raha. Mathayo 11 mstari wa 28, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Roho Mtakatifu ni raha, ni raha.
Amina.
Waebrania 4:8, yeye aliyeingia katika raha yake amestarehe kutoka katika kazi zake kama yeye alivyostarehe.
Hiyo ndio sabato ya kweli ya watu wa Mungu, kuingia katika Kristo ndiyo Bwana wa sabato.
Amina.
Yesu Kristo ndio Bwana wa sabato. Kuingia katika sabato ni kuingia katika raha, kuingia katika raha ni kuingia katika Kristo.
Amina Bwana.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo sabato ni raha na Roho Mtakatifu ni raha. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anakuingiza katika sabato.
Amina na amina.
Roho Mtakatifu ni nini? Nane, nguvu toka juu. Roho Mtakatifu ni nini? Nguvu zitokazo juu. Si nguvu zitokazo kwa askofu, si nguvu zitokazo kanisani, bali nguvu zitokazo juu. Nguvu hizo zilikujaje? Kwa kujiunga na kanisa? Hapana. Kujiunga na kanisa, kupeana mikono na mhubiri? La, Bwana. Kwa kutoa ulimi nje upate mkate mwembamba? La, Bwana. Matendo 1:8. Nanyi mtapokea nguvu akisha kwa ajili ya juu yenu Roho Mtakatifu.
Amina Bwana.
Roho Mtakatifu ni nguvu za Mungu kanisani.
Amen. Amina Bwana.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Si mnaelewa vizuri kuhusu Roho Mtakatifu? Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni zaidi ya vile watu wanavyomchukua.
Ni kweli.
Naona watu kidogo, hii dozi imetosha kwa sasa. Tuishie hapo, tuinamishe vichwa.
Amina na amina.
Baba yetu Mungu milele, katika jina la Yesu tunazo shukrani sana, tunakushukuru sana kwa upendo, wema na fadhili zako.
Amina Bwana. Kweli. Kweli Bwana. Amina Bwana.
Mungu wetu, umekuwa upande wetu, hakuna aliye juu yetu.
Amen. Kweli.
Tunajiachilia mikononi mwako tukisema asante.
Amina Bwana.
Wewe unatosha, wewe unaweza, wewe ni Mungu.
Amen. Kweli. Amina.
Ulisema ulikuja ili Bwana kuzivunja kazi za adui.
Amina Bwana Yesu.
Tunaomba kupitia ujumbe huu watu wakajichunguze, watu wakazame sana magotini, wakautafuta uso wako, wakageuze maisha, wakawa wa kweli, katika jina la Yesu Kristo.
Kweli. Amina Bwana Yesu. Kweli Bwana. Amina. Kweli. Amina Bwana.